Kutazama taarifa za Leo Mashinani ikiwa ni awamu ya pili, na iwapo basi ndio wakati tunajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana, tuandamane hadi tamati. Kwa muda sasa wanasiasa wamekuwa wakitumia fursa wanaopewa kwenye mabado mtazamaji, kupiga siasa na kutangaza sera zao, na kwenye mikusanyiko ya ibada ambako baadhi yao wametumia fursa hiyo kutoa cheche za matusi na hata wengine kupigana peupe. Tangazo la askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana kwamba hakuna wanasiasa watakubaliwa kuzungumza makanisani limetoa mwamko mpya wa kurejesha hadhi ya kanisa. Lakini viongozi wengine wa dini wamechukuliaje tangazo hilo? Nimezungumza na askofu mkuu wa kanisa la Katoliki jimbo la Nyeri, Anthony Muheria. Naam, bila shaka kuna zile taarifa ambazo zimetoka kutoka upande wa kanisa siku ya jana, na ni tangazo ambalo lilitolewa na askofu wa kanisa la Kianglikana Bwana Ole Sapit, na akatangaza kwamba hakuna siasa makanisani. Mtazamaji, siku ya leo basi tunaungana naye Anthony Muheria ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Katoliki kutoka jimbo la Nyeri. Bila shaka tukizungumza naye kuhusiana na swala hili tupate semi zake. Je, msimamo wa kanisa ni upi kuhusiana na siasa kanisani? Karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante sana.
Na bila shaka tumeona tangazo la siku ya jana, naye Bwana Ole Sapit, askofu wa kanisa la Kianglikana, msimamo wa kanisa kuhusiana na siasa ni upi?
Kwanza asante kwa kunipa fursa hii. Kwa kanisa letu Katoliki kutoka Oktoba mwaka wa 2019 tulikuwa na sherehe kubwa ya maombi kule Subukia, ambapo baraza la kanisa Katoliki la maaskofu ilitangaza kwamba hatutaruhusu wanasiasa kuzungumza makanisani na kuchukua fursa hiyo ya madhehebu kutangaza ama kuongea siasa. Tumeona kwamba polepole kama nchi wanasiasa wameteka nyara kidogo kidogo mahala patakatifu, wameteka nyara hata tunaweza sema ajenda. Wanataka sio kuomba kama walivyokuwa wakiomba, twataka ni sasa wanaona ni haki yao kupewa fursa ya kuongea. Na basi ni vyema turudie mwelekeo wa kanisa, wito wa kanisa ni gani, na mahala pa ibada ni nini tunatarajia kupata pale, ni nini inavutia hao Wakristo na waamini kuja pale. Na basi tusipoteze mlengo na nia yetu ya kuwa pale. Na ndipo sasa tumesema na kanisa Katoliki, mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa Katoliki hapa Kenya, Askofu Martin Kivuva juzi juzi alieleza, na sasa tunahimiza sana kusema kwamba hatutawaruhusu wanasiasa kuzungumza makanisani, kwani ni mahala patakatifu, ni mahala ambapo Mungu anatuongelesha sisi, ni neno lake ambalo linatufikia, ni mahali tunatafuta kulishwa kiroho. Basi hakuna fursa ya kuleta neno ya kibinadamu, neno ya siasa, ama neno hata ya kibiashara. Pale ni Mungu mwenyewe, na basi tuipe heshima yake na tutenge kabisa iwe ni mahala Mungu anazungumza nasi na tunakutana naye.
Bwana Askofu Mkuu, wengi wanasema kwamba madhabahu yameharibiwa kwa muda mrefu sana. Haya tumeona kwa muda sasa, wanasiasa wakiingia kwenye madhabahu kuzungumza siasa, wakati mwingine hata ngumi zinakuwa exchange pale kwenye madhabahu. Watu wanauliza mbona imechukua muda mrefu hivi?
Nafikiri kwanza ni kwamba hili jambo ama tabia imeenea na sasa imefika kiwango ambapo wote wanalia, wanaona waziwazi jambo ambalo linafanyiwa. Lakini kusema kweli, kama katika jimbo langu tangu mwaka uliopita hakuna yoyote ambaye tunaita kama mgeni wa mheshimiwa katika hata maharambe ama kusanya pesa kwa makanisa ambaye ni mwenye siasa. Sisi tumejaribu sana kulenga kusema hili ni jambo la waamini. Basi nafikiri sio kwamba tumekawia zaidi, nafikiri ni kwamba hii sauti haikufika, haikuenea vile sasa imefikia, na labda hata wanahabari wenyewe nafikiri wana hatia Kwani mara nyingi ndio hao wanakimbiza hawa wanasiasa katika makanisa badala ya kuzungumzia kama sasa ibada ambayo imefanyika mahala, ibada takatifu, badala ya kuelekeza na matangazo ya yale yaliyotokewa na ujumbe uliopewa wa kiroho, tunategea yale itasemekana kwa upande ya kisiasa. Na hapo basi tumegeuza yote ambayo ilikuwa ya kimungu mahala pa Mungu. Sasa hata kana wanahabari wanakuja kutafuta sio ile neno ya kuhimiza uzuri, tabia, lakini ni ila ni ya vitisho na siasa na kadhalika ambayo yanaongelewa kwa wahawa ambao ni wanasiasa. Basi nafikiri ni wakati wake umefika wa kukumbusha watu. Nimesema tumekuwa tukifanya hivi toka wakati tulikuwa tunapigana na ufisadi, na ufisadi mmoja ni kutumia kwa njia isiyofaa cheo umepewa kama kiongozi na kuenda kwa kifua kuuliza kama haki, jambo ambalo sio haki lako, na kuuliza kwa sababu mimi ni fulani, hunijui, lazima uniruhusu kufanya hiyo. Tena ni ufisadi wa aina, sio tu ufisadi wa kifedha.
Aha. Na bila shaka tunapozungumzia swala hili sasa, nimeona siku ya jana baadhi ya watu wakisema kwamba hawa wanasiasa wana faida sana kwa kanisa. Harambee sasa, makanisa yatatoa wapi fedha? Itakuwa namna gani? Je, wataitwa tena kwenye hafla za kanisa? Na sana sana hilo swala la harambee. Kwa hivyo sasa wanasiasa waitwa kwenye harambee za kanisa, itakuwa namna gani?
Kwanza ningetaka kuhimiza kuwa tunawakaribisha wanasiasa. Wanasiasa ni waamini wetu, kwa hivyo wasisikie, wasihisi ya kwamba hatuwataki makanisani. Tuwakaribisha kwa sababu hata hawa wanahitaji maombi, wanahitaji baraka, wanahitaji hata hekima ambayo Mungu anawapa wakiomba, wakizungumza na Mungu, wakiwasiliana kikamilifu na Mungu wao na kulishwa na kurudi wakiwa wamejengwa kutoka makanisa na maombi na yale ambayo tunafanya makanisani. Lakini baada ya hayo ni kwamba hata tangu kale ya kanisa Katoliki ama makanisa yengineo hata hayo ya kwamba kanisa, chumba ya kanisa zimejengwa kwa muda mrefu. Hakuna haraka ya kujenga nyumba, hakuna haraka ya kutimiza mradi kwa muda mfupi mno. Na nafikiri tumeingiwa na tuseme ni kama mashindano ya kuonyesha ni nani anaweza kusanya pesa nyingi, ni nani anaweza leta wanasiasa wengi zaidi, ni nani anaweza jenga mjengo mkubwa zaidi, ni nani anaweza jenga mradi kwa muda mfupi zaidi. Na hayo mashindano inatokana na tamaa ambazo zimetuingia ya kujisifu, ya kuonekana, wa kujenga jina. Badala ya kujenga jina la Mungu, kumsifu na kumtukuza, sasa ni sisi wenyewe tunajijenga. Hilo ni jambo moja limetuingia sisi wana viongozi wa makanisa. Kwa hivyo kuna jambo ambalo inahisi sisi tuangalie, tuchunguze dhamiri zetu ili tubadili. Lakini nafikiri tena tukiangalia mijengo ya makanisa na miradi ambayo tumekuwa naye, hata ikiwa wamehusika wanasiasa, asilimia ya yale wametoa ambayo asilimia ya yote iliyotolewa ni ndogo zaidi, haizidishi hata 5, asilimia 5, haiwezi 5%. Mara nyingi wanaleta 100,000, wanaleta hata milioni 1, kimradi ni wa milioni 20, 30, alafu wanasema ni sisi tulijenga. Lakini sio kweli. Kusema kweli ni jambo ambalo waamini wanatakiwa hata hao wachukue jukumu yao na wajue ya kuwa wanaweza hawa wenyewe, hawahitaji usaidizi wa hizi zinaitwa kwa Kiingereza freebies, ile inapewa tu kutafuta cha bure. Sasa ni wakati wa kuchukua jukumu yako Mkristo, jukumu yako mwenye mmoja wa wale waamini wa kanisa fulani, uweze kujenga hata ingawa labda itachukua muda mrefu zaidi. Na mwisho pale ni kusema ni kweli ya kuwa kunao wale wanaotoa kwa roho safi, hata wanasiasa. Lakini kama vile tunasoma kwa dini na kwa Biblia takatifu, mkono wa kushoto usijue yale mkono wa kulia wafanya. Basi akiwa wewe una Nia ya kusaidia kanisa, kusaidia mradi fulani, basi njoo toa, lakini toa kwa namna ambayo haijulikani. Toa kwa siri, tolea Mungu wako kwa siri, kama vile tuomba kwa siri, na Mungu wako atakubariki. Lakini ukitoa alafu uiweke kama wataka kuitangaza kwa nchi yote, kwa wote, angalieni vile nimefanya, basi tayari umepata baraka zako ya kusema hivyo, kwa sifa hizo umepata, na sio baraka, ni umepata tayari taji lako. Utangojea kupata kutoka kwa Mungu, kwa sababu lako lilikuwa sifa yako mwenyewe na kujulikana. Lakini ukitoa kwa moyo safi, kwa siri na kwa ukarimu, Mungu wako ambaye anaona kwa siri atakubariki.
Naam.
Vivyo ndivyo Yesu Kristo alitufundisha.
Naam, na umetoka katika jimbo la Nyeri. Bila shaka pengine huu msimamo ni msimamo pengine hautakubaliwa na wote ama makanisa yote. Huenda kuna baadhi ambao watahisi pengine ni viongozi wana nafasi kwenye madhabahu kuzungumza pengine, manake wakati maamuzi yanatolewa sio kila mtu ukubali. Huenda kuna baadhi ambao wana huo msimamo. Hatua zitakuwa ni zipi? Na kisha je, unahisi pengine viongozi wa makanisa ama viongozi wa dini wataweza kupigana hivi vita peke yao?
Ni kweli labda haitakuwa rahisi kufuatilia huu msimamo. Kenya tuna masharti mingi, tuna sheria nyingi ambazo tunaziweka sisi wenyewe, na wakati mwingine tunasema ni sheria ni nini, hatua gani itachukuliwa. Sisi wana Kenya tunajua sana kwenda na kurukia hiyo sheria na kutafuta njia ya mkato ambayo hautahukumiwa, hautapata jambo ambalo litafanyika ama hatua. Lakini nafikiri sisi kama kanisa tunaguza na tunategea dhamiri za watu. Yetu ni ya kuambia hili jambo halitakikani. Kwetu sisi, labda makanisa makubwa makubwa, tunaweza weka sharti ambayo kweli yoyote yule atakayefanya vile kuna hatua zitachukuliwa. Hatua sio kufukuza watu kutoka kanisa, ni kuambia haya umefanya sio sawa na isifanyike tena, kuwaonya. Hiyo tuwaweza, kwa sababu kuna mpangilio tuseme hivyo wa kikanisa ambayo ni system, ambayo kuna hatua, kuna sheria na kadhalika. Kanisa ndogo ndogo na wengineo, mara nyingi tunawahukumu zaidi. Mimi nimefanya kazi sasa mwaka moja na nusu kama mwenyekiti wa baraza la madhehebu mbalimbali ambayo inahusika juu ya corona COVID-19, na nimeona fursa nyingi za kuzungumza na kushirikiana na viongozi wa makanisa mbalimbali ndogo kubwa nchini kote, na kusema kweli nia yao ni ile ile ya kutimiza nia ya kanisa, kuongoza watu kwa Mungu, kupatia fursa Mungu aweze kuwaongea na watu wake, kuwapa baraka, kuwapa na kuwajenga ili ubinadamu wao uweze kuchanuka na kufikia kipimo ambacho Mungu mapenzi yake alikuwa akituumba alikuwa ameiweka. Basi hata hao ambao tuwasema watakuwa labda na kufikiri na labda hata kusema itakuwa ngumu sana kwetu kutimiza, nafikiri sio kweli. Wengi wa viongozi wa kanisa hata zile ndogo ndogo wamo tayari kufuatilia, lakini itakuwa ngumu kidogo kwao, kwa sababu inasema watapoteza fursa ambayo hawa hawana nguvu labda ya kifedha ya kusimamia kanisa hilo, lakini nia imo. Ningetaka kusema na kuhimiza kwa yale nimekuwa wale viongozi wa makanisa wa dini tumekuwa nao, sina budi kusema labda wengi wao, labda zaidi ya asilimia 95 wamo tayari kufuatilia hili jambo la kusema tusiwachilie mahala patakatifu patekwe nyara na wanasiasa, na sio tu wanasiasa, watekwe nyara na hata wanabiashara. Kumbuka Yesu akiwafukuza wanabiashara hekaluni, basi hata hao wasichukue, ama wengine ambao wako na ajenda mbalimbali wasije wakachukua madhebehu, na baadaye badala ya neno la Mungu litangazwe, badala ya watu wapate kutimiza nia yao ya kulishwa kiroho, Baadaye watoke pale wakiwa na njaa, labda badala ya kuunganishwa katika umoja, watoke pale ambao wamevurugwa na wametenganishwa, na badala ya kupata matumaini watoke pale wakiwa na moyo umevunjika. Hii nia yetu ni kurudisha umungu katika katikati ya mahala patakatifu. Basi ni wito tunaelekeza kwa wanasiasa, kwani wengi wao ni Wakristo, ni waamini wetu. Wapate heshima, wampe Mungu heshima, wasipige marufuku ya kusema haya sasa yamefanyiwa na kanisa, sio haki. La, la hasha. Nyinyi Wakristo, nyinyi ambao mnamcha Mungu, mpe Mungu heshima na mahala pake na neno lake, na msilinganishe neno lenu ambalo mnazungumza la kisiasa na neno la Mungu ambalo hata mimi kama kiongozi wa dini siwezi kamwe changanya yangu ya kibinafsi na neno ambayo natangaza mahala pale patakatifu.
Naam, na bila shaka mwisho, Askofu Mkuu, tukimalizia malizia, itakuwa si haki iwapo nitakuachia uondoke kama sijakuuliza hili swali, maanake umekuwa mwenyekiti wa Interfaith Council on Tackling COVID-19, kamati ambayo ni ya kushughulikia masuala ya corona. Je, kuna swala la mental health, afya ya kiakili, mmeweza kufanya uchunguzi wenu kuhusiana na hili swala? Maanake tumeona vifo vimeongezeka humu nchini, watu kuuana, watu kujitoa uhai. Je, hivi visa pengine mmeweza kuvitambua katika kanisa ama kwenye jamii, na pengine hatua za kutackle hili swala?
Ni kweli hasa mwaka uliopita, huu muda mrefu sana wa kukaa manyumbani wa COVID-19 wakati wa lockdown umeonyesha wazi mambo mengi ambao haiendi vyema katika kijamii, katika hata society yetu yenyewe vile twaishi, na labda kwa kutokuwa na kazi, kutokuwa na fedha, uchumi, nguvu za uchumi na kadhalika, wale walitoka katika mahala walikuwa wanafanya kazi na kadhalika. Haya yote yameleta, wamezidishia shida za afya ya kiakili, mental health. Lakini wale haswa wameshikwa sana na wameguswa sana hili jambo ni wanarika. Wanarika tuseme toka umri wa 15 hadi 30 pale tumekuwa katika jimbo letu kuu la Nyeri, tumekuwa na mradi wakati wa COVID-19 ambapo tulikuwa na free toll number, ambapo nambari unapiga akiwa una shida unasaidika, bado inatumika 0800723555, ambayo ilikuwa inasaidia yoyote yule ana shida apige simu apate usaidizi na ashughulikiwe ili asifikie mahala pa kuchukua maisha yake ama pa kudhulumu wenzake na kadhalika. Na tumepata wengi sana ambao wamekuja kusaidika na wameuliza usaidizi wa namna. Lakini mradi huu, na sio tu katika jimbo letu la Nyeri, kumekuwa majimbo mengine ambayo yamechukua mradi wa aina hii, na hata makanisa mengine ambayo yamefungua ni kama ofisi ama idara ya kuhusika katika mental health. Bado kule katika jimbo letu la Nyeri tumeona tukishikana na wengine katika nchi yetu na tukishikana na majimbo mengine kuchukua mradi wa kwenda mashuleni mwetu kuzungumza na wanafunzi kwanza wa shule za sekondari, ili kuwa debrief, kuwazungumzia juu ya hali yao ya afya kiakili, kuwauliza ni masuala gani yanawadhuru, ni nini inawasumbua, na baadaye kuwapa mawaidha na counseling, kuendelea na hawa kwa muda ili waweze kuchukua na kupata usaidizi, sio matibabu, lakini wengine wao wanahitaji matibabu ya psychiatrist kwa sababu wamefika mahala ambapo lazima sasa, labda sasa ni ugonjwa kabisa, sio tu afya imekuwa labda sio timamu, lakini ni ugonjwa ambao sasa umewalemea. Basi ni nia yetu ya kuendelea na mradi wa aina hii katika nchi yetu kama kanisa Katoliki, lakini hata ningeomba makanisa mengine na madhehebu mengine ambao wana wale wataalamu wanaweza saidia katika counseling waanzie miradi, kwa sababu sio tu katika hawa wanarika walio shuleni ama walio nje ambao wamepata shida mbalimbali, wengineo wamepata kuingia katika dawa za kulevya na kadhalika, lakini hasa Kwa sababu ya familia. Kumekuwa na vita za kijamii ambazo zimeongezeka, na lazima tuangalie ni wapi haya yote yanatokea wapi na ni nini tuwaweza kufanya ili tuweze kutibu mzizi ambayo unaleta hii tabia ama hii ugonjwa mbaya tuweza sema. Na nafikiri inabidi sisi sote tujaribu kujua vile tuwaweza kusaidia wale wameingia katika ndoa wakiwa wachanga katika ndoa, wakiwa katika miaka hiyo ya sio ya uzee lakini ya katikati, na mwishowe wale wazee katika maisha ya ndoa tuweza kuwasaidiaje wale wanaojitayarisha katika ndoa. Inapaswa tena kuwasaidia kujua wanaweza kutatua shida zao na yale ambao hawasikizani namna gani. Inapaswa tuweke miradi kubwa ya kusaidia hawa ambao wako katika ndoa. Ni nini tuweza kurudisha heshima ile ilikuwepo zamani ya bibi na bwana, ya wazazi na watoto, ili wazazi wasiwadhurumu watoto na watoto tena wasiwadhurumu wazazi. Tumeona vita ambazo ni za kushangaza na tena za kilio, za kutuweka hofu sana, vile watoto wamewadhurumu wazazi wao na hata wengine kuchukua maisha yao. Kwa hivyo ni shida ambayo inatukumba na imeletwa sana sana wazi wazi kwa sababu ya COVID, lakini ni jambo lililokuwa kule chini, hatukuwa tunaona mawimbi ya yale yanayotokea kule chini. Sasa ndio tunaona kwa sababu ya COVID inajitokeza pole pole.
Ndio amejitokeza.
Nafikiri ni changamoto kwetu sisi sote kama kanisa na kama nchi, kwa sababu hili ni jambo ambalo linahusia wote, wazee, wadogo, na hata katika maisha ya kukaa pamoja ki society. Yapaswa tubadili na tuone tuweza tibu hili jambo na huu ugonjwa namna gani.
Aha. Askofu, ili nikuachie uondoke, pengine katika muda wa sekunde 30 hivi, kuna kitu ambacho pengine ungetaka kuambia Wakenya?
Ningetaka kuguzia kuhusu COVID-19 ya kuwa wakati huu bado ugonjwa wa corona umo, na kama Nyeri tumeona vile kumekuwa na vifo mingi sana, na hata ingawa vifo zile zinatangazwa za COVID zaonekana sio nambari ya juu sana, Nyeri tumeona wengi sana wamekufa, hata hatuna jeneza, hakuna za kutosha katika mazishi. Tuko na mazishi labda mara tatu ya yale kawaida tunakuwa naye. Lakini wanasiasa kwa upande mwingine tunaona wanaendelea kuwa na hii mikusanyiko ya kisiasa ambayo inaweka hatari watu wale wanahudhuria hii kwa kupata hii COVID, na badala ya kupunguza kusambazana huu ugonjwa, inaonekana wanasiasa hata wanaelekeza, wanaendeleza kupatia fursa hili janga. Naomba, ni ombi na unyenyekevu mkubwa, wanasiasa, tafadhalini mnaweza badili kwa sababu ya maisha na kwa sababu ya Wanakenya. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ni kusema Wakenya tujaribu kweli kupigana na hili janga la COVID. La kwanza, kufuatilia haya yote ambayo tumepatiwa ya masharti. Usiingie katika mkusanyiko wa kisiasa, usiingie katika matatu ambayo imejaa, usiende mahali usiwa ambapo uvai barakoa. Na la mwisho, wa Kenya, ni vyema twende tukapate chanjo. Chanjo hili ndiyo inatupatia kinga ambayo labda itatufanya tusigonjeke zaidi mpaka tupeleke kwa ICU. Naomba akiwa una hofu, akiwa bado hujaamua, na kuomba Mkenya uende ukapate chanjo, kwani na uulize sana sana wazee wetu wapeleke wapate chanjo, kwani hawa ndio wako hatarini zaidi kuliko sisi. Hilo ndio ombi langu, na baraka Mungu wetu atubariki sote, na tena atukinge na alete kikomo kwa hili janga la corona. Tuombe na Mungu atatusikia.
Amina. Na asante sana Askofu Mkuu katika jimbo la Nyeri, natumai kwamba umechanjwa.
Nimechanjwa tayari zamani.
Asante. Asante mtazamaji, huyo hapo Askofu Anthony Muheria, askofu mkuu jimbo la Nyeri, akisema kwamba ni nafasi unayo uende ukachanjwe ili kuweza kupambana na janga hili la corona. Vile vile akisema kwamba hata kanisa linaweza kusonga mbele bila wanasiasa, manake pia wanasiasa wenyewe ni waumini kwenye kanisa, lakini basi siasa ziondolewe katika madhehebu. Basi Turudi tuendelee na taarifa zaidi.